Damu nyingine ambayo inaweza ikafana mfano kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu haifanani na damu yoyote ile. Damu yake Yesu msalabani haina mfano, haina mfano. Damu ya thamani ulimwenguni haina mfano, haina mfano. Damu yake Yesu msalabani
Hakuna aliye kama wewe, Yahweh, Yahweh, Bwana Yesu, Yahweh, Yahweh, Bwana, hakuna Yahweh, Yahweh, Bwana Yesu, Yahweh, Yahweh,
Bila vyombo, kili maneno haya kwa ushindi bila vyombo. Kwa watu wako rabadi zetanda iko dandales operia mande raba superiata.
Bwana, hakuna.
Asante Bwana kwa neema, hakuna aliye kama wewe tena jioni ya leo. Asante Bwana kwa sababu umetupa neema ya kusogea nyumbani mwako. Sipredi soprana la baba boske pranda. Sema tu Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu umenichagua jioni ya leo na ikakupendeza kusogea nyumbani mwako. Ee Yesu, niko tayari kusikia, kupokea na kutendea kazi utakachoniambia. Niponye nami nitaponyeka, niinue nami nitainuka, niongoze nami nitaongozeka. Sema nami, nami nitasikia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee moyo wangu, lisikie neno la Bwana. Ee ufahamu wangu, lisikie neno la Bwana. Maana jioni ya leo Bwana anahitaji kusema na wewe katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Basi unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha kifalme. So my life, so my life, and live nation for you. So my life, and recognize nation for you. Spend my life, spend my life. Kwa kibodi hapa akiwa tunaendelea, akiwa anaendelea, akipendeza mtu wa Mungu. Amborakada. Toa kibodi. Naam. Haleluya. Haleluya. Jirani yako umebarikiwa. Umebarikiwa. Yes. Somo letu naenda kwa kichwa kinachosema spiritual womb. Spiritual womb and the yield vessel, yield vessel, yield ya mavuno, yield vessel and the spiritual womb au tumbo la kiroho, tumbo la kiroho. Spend my life, spend my life. Yes. Dakika chache, lakini natamani uwe tension tu, mtu wa Mungu utaelewa. Tumesema spiritual womb au tumbo la kiroho, lakini pia tukasema and yield vessel. Kikubwa natamani uelewe kwamba wewe ni wa thamani. Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani, na hakuna version kama ya kwako. Mwambie hakuna toleo kama la kwako. Yes, hilo ndilo unatakiwa kuamini. Wote tunaitwa wanadamu, lakini wote sio sawa.
Wote ni watumishi, lakini sasa kama ambao nakumbuka siku ya mwisho nilifundisha somo mahali hapa kwa neema ya Mungu kabla hatujaenda outreach mission, ni kwamba wait until power come from above. Wangapi wanakumbuka? Yes. Nikafundisha somo lile, hatutofautiani sana. Sijajua kwa nini masomo yangu Mungu ananipa masomo kwa wakati kama huo, muda kama ya namna yanaenda kwa kufanana sana, lakini hayafanani. Lakini ndani yako unaposogea kwenye nyumba ya Mungu kuna vitu viwili. When we are worship, kuna vitu viwili vinatokea. Uwepo wa Mungu unapotokea, kitu cha kwanza, au tunapo worship kunatokea divine intervention, lakini kuna kitu kinaitwa divine encounter. Kwa hiyo unaposogea mbele za Mungu ni lazima uelewe kwamba kuna vitu hivi vinatokea. The aim of divine encounter is to anointing someone for service. Inamsaidia mtu kufanya service na vitu vingine, kubadilisha maisha ya mtu. Kuna encounter nyingi kwenye Biblia zimetokea. Ukienda kwa Ibrahim mwenyewe, ukaja kwa Yakobo pale, lakini unakuja pia kwa Yesu mwenyewe, lakini unakuja pia kwa mfalme no Apostle Paul. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, anatokea encounter. Lakini divine intervention inapotokea ni Mungu anaachilia provision. Mungu anaenda kuachilia service, deliverance, healing na vitu vingine kama hivyo. Tumeelewana kwenye hivyo vitu viwili. Tunapo worship vitu viwili vinatokea, divine encounter lakini divine intervention. Kwa hiyo unaposogea mbele za Mungu lazima uwe na passion, lazima uexpect something. Umekuja nini unakusudia? Ukija usipokuwa na mtazamo fulani, ni vigumu sana kupokea kitu ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Lakini unapokuja kwa mtazamo itakusaidia sana. Na tukienda kwenye somo letu, unaposoma neno au unapotamka sentensi a spiritual womb, kwa tafsiri fupi anasema is a place in a believer's spirit where God conceive, develop and prepare his purpose before they are revealed or fulfilled forth. Kwa tafsiri fupi tu, ni eneo ambalo Mungu anaachilia kitu chake kwa ajili ya kuandaliwa, kwa ajili ya kukua, kwa ajili ya kuzaliwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa when you talk about spiritual womb, ni eneo ambalo Mungu analichagua kuzalisha vitu vyake. Kama tunavyotambua, kama ni sehemu ambalo linazalisha vitu, au kwa mfano mimi ni mfugaji, nikiongelea kwa habari ya kondoo, kondoo anabeba miezi 3, mbuzi miezi 6, ng'ombe miezi 9 kama binadamu. Lakini ukija kwa paka wiki 2. Ukija kwa mifugo mingine kama kuku na nini, kuku siku 21 na kuendelea, bata siku 40 na vitu vingine kama hivyo. Hivyo sasa unapoongelea kama ni spiritual womb, haitofautiani sana na tumbo la kikawaida. Inatakiwa kama ni tumbo kama matumbo mengine, lina mchakato hiyo hicho kitu kiweze kuzaliwa. Kama Mungu amechagua tumbo la kiroho na anaachia kitu chake kikue, huwa unatarajia kwamba kitapitia hatua baada ya hatua, hakitokei tu suddenly. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, utanielewa tu kidogo ndio utanielewa. Ukisoma kitabu kile cha Nabii Isaya sura 37 mstari wa 3 anasema, sasa tukisoma mistari of course kwa muda wetu natamani tuombe, hatutatoboa. Nitakutajia mistari lakini nita paraphrase. Amen. Yes. Nabii Isaya 33 mstari wa 3b anasema hivi, watoto wako tayari kuzaliwa lakini hakuna nguvu ya kuwazaa. Anaongelea kwa habari ya watoto. Lakini ukija kwenye Mtume Paulo wa Galatia anasema, enyi watoto wangu wadogo, ninawaonea tena uchungu ili Kristo aumbike ndani yenu.
Ndani ndani humo vingi ili kizaliwe, lakini kuna condition ya hicho kitu kukua. Yesu asifiwe. Chochote ambacho unakiona kwenye mwili kilikuwa manifested, kilikuwa kimekwisha kudhihirishwa kwenye ulimwengu wa roho, kikatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Sikia nikwambie kitu kimoja dogo, ninatembea mara nyingi hapa. Sasa tushuke hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kama hivi vitu vya kiroho Mungu anaviachia kwa wakati wake, lakini kwamba vina condition ambayo vitasustain kukua. Mtoto anapopatikana mama mjamzito, la akifika hospitalini ataambiwa, mama umepokea, hongera, wanatamka hongera, umepokea hivi na hivi, lakini sasa ili kiumbe kikue kiwe na afya, fanya hivi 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 na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna maelekezo ya kile kitu kukua, lakini kuna maelekezo ambayo kitafanya hicho kitu kizaliwe kwa wakati sahihi. Lakini kitu chochote ambacho tunasema kinazaliwa huwa kinazaliwa kwenye majira fulani. Haleluya. Digrii yako ambayo unaisoma miaka 3 au miaka 4 mahali hapo, hata kama ukiondoka mahali hapo ukasoma digrii nyingine, lakini kwa wakati kama huu digrii kama hiyo ukipoteza ni tofauti na ukija ukasoma tena. Sasa spiritual womb au tumbo la kiroho kwa tafsiri ndogo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa tafsiri ndogo ni mimi na wewe. Mungu anatumia mtu au anatafuta sehemu ya kuimpati kwa ajili ya mbegu yake kukua na kuongezeka. Hivyo huwa anatafuta mtu au tumbo la kiroho. Kwenye Biblia kuna mifano mbalimbali ya tumbo la kiroho ambayo aliachia vitu vyake ikakua, ikamea, alafu ikazaa matunda. Ili kusudi tuende pamoja, acha tusome kitu kimoja. Angalia, ukisoma Amplified Bible, Yeremia 1:5, Jeremiah chapter 1 verse 5, Amplified anasema, before I formed you in the womb, I knew and approved of you as my chosen instrument. And before you were born, I separate and set you apart, consecrating you, and I appoint you as a prophet to the nation. Utanielewa? Anapomwambia Yeremia 1:5, najua amesikia sana, lakini before I formed you in the belly, in the belly. Ndio nasema mtu mmoja alipasema, out of my belly shall flow river. Yes, anapoongelea kwenye kile tumbo la kiroho, alikuwa the moment ili ilikuwa ni lugha ya picha, anapoimba kwamba out of my belly shall flow river, river of living water, that river can release healing, ya uponyaji, uwezesho, empowerment. Alikuwa angalia tumbo la kawaida, alikuwa anaongelea tumbo la kiroho ambao ni mtu. Hapo anamwambia kabla sijakuumba nalikufahamu, na kabla haujaja kwenye tumbo la mama yako, anaeleza kwa Amplified kwamba nimekuapprove. You know the meaning of approve. Watu wamesoma research yetu wanaelewa. Yaani kabla hajawekwa alikuwa approved tayari, alikuwa sanctified tayari, alikuwa separated tayari. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuwekwa, it means kwamba Mungu alikuwa anatafuta sehemu ambayo italea kitu ambacho kinaitwa nabii. Alipokuwa anatafuta akasema, kuna hili tumbo, hakumtajia mama yake na nani na Yeremia, lakini kuna mifano mingine tutaiona. Kwa hiyo alipokuwa anatafuta kitu, anamwambia kabla sijakuumba na alikutambua, kumbe ilikuwa ni mbegu, au tunaweza kusema it is sperm, si ndivyo? Alikuwa Mungu ameshaiambia wewe ni hivi ni hivi na hivi. Akatafuta sehemu Ya kukuza, ya kufanyia nini, wanasema watu kwa biology, mbegu inapokuwa inafanywa uchafuaji na nini kwenye mimea, si ndio hivyo? Sasa ile mbegu akatafuta sehemu ambayo inaweza ikakua, ikaongezeka, ikaexpand, alafu baadaye ikazaliwa ili kusudi nabii atokee. Kuna mtu ananielewa, mtu mmoja hapo? Yes, natamani uelewe kwamba Mungu alitafuta, alikuwa na kitu, lakini hichi kitu akatafuta ni nani atakibeba. Kwa hiyo nikwambie, hata kama no matter the situation unapitia, lakini ambacho unatakiwa kutambua ni kwamba hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa bahati mbaya. Sema tu umejiweka kuwa bahati mbaya, alafu umejichukulia ni wa bahati mbaya. Lakini adui ambacho anapambana ni kuzuia mtu asitambue kwa nini amezaliwa, kwa nini umezaliwa, kwa nini mbegu kama wewe umeandaliwa. Hicho ndicho ambacho adui anapambana. Alafu hapo ndipo unaposhindwa kutambua wewe ni mbegu ya namna gani, uwe na uhakika hauwezi ukazalisha matunda. Sikia nikwambie, zote mimba ni mimba tu, mimba ni mimba, si ndivyo? Lakini mimba sio kila mimba inafanana kilichobebwa ndani. Sikia, yani wewe kama ni Mariamu, haujabeba mimba ya kawaida, umebeba mkombozi wa nini? Hata nikwambie mtu mmoja, kuna mtu hapa anapitia process, kuna mtu hapa anapitia mchakato ambao huo mchakato akiuangalia anatamani kuwa sawa na jirani yake. Kuna mtu hapa anapitia moto, alafu huo moto anatamani afanane na uratibu wa maombi. Kuna mtu anapitia mchakato, ukiangalia ni mtoto wa katikati, lakini waliokutangulia wamepita tu. Lakini ukiangalia the moment Mungu anakupitisha, ambacho walikutangulia alikuwa anafanya, Mungu anakuambia don't do that. Alafu unasema mbona hichi kakaangu amefanya, mbona hichi dada amefanya, mbona hichi kiongozi wa kanisa amefanya, lakini anakuambia wewe acha. Nimesema mimba ni mimba, lakini sio kila mimba inafanana. Mimba aliyebeba Mariamu haikuwa mimba ya kawaida, ilikuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Tunachotofautiana na ndicho ambacho adui anapambana ni kukufunga usielewe nini umebeba ndani. Alafu rakadima kasambrahata. Kuna wakati, acha nikwambie, waga kuna wakati nafanya fast, wakati nafanya fasting huwa ninakula mara moja. Sasa nikila mara moja, kuna wakati Mungu anakuambia ukishakula baadaye utapiga maombi na nini, unasikia njaa sana. Unatamani uongeze, upite Kariakoo uchukue hata ngano mbili ule. Lakini Mungu alikuwa ananikataza, ananikataza kabisa. Na ole wangu ni ile, mtumishi wa Mungu, utaelewa kama dhambi, kama nimefanya uzinzi vile, pain, maumivu ninasikia ndani. Kwa sababu ukitoka pale watu wengi wanaingia wanakula bites na nini, lakini yule anakuambia don't, usiende, usiende, usiende. Natamani nikwambie utofauti wako na jirani yako. No matters mnaomba pamoja, no matters mnafunga pamoja. You are supposed to understand. Unatakiwa kumwelewa Mungu binafsi. Mimba ambayo alibeba Hana, Hana pengine alikuwa anakunywa divai wengine na makuhani wengine na wanawake wengine, lakini ambaye alibeba Hana aliambiwa usinywe divai. Mke wa Manoa anaambiwa usinywe divai wala kitu chochote kichafu. Tatizo lako unataka ambacho kwa sababu mratibu wa maombi amekupita anointing au nafasi tu Mungu, yaani anachofanya Mungu akikukataza unasema hapana, hapana. Kuna vitu ambavyo Mungu atakwambia dada, mchungaji anafanya, lakini atakwambia usifanye. That's why walio juu wako juu, walio chini wako chini. Kabaradimanda. Walio juu wako juu, walio chini wako chini. If leo hii ukanisikiliza ukasema I need to go, I choose the way of the Lord. I choose the way of the Spirit. For the way of the Lord is the way of speed, of wisdom. I choose the way of the Lord. I choose the way of the Spirit. Njia ya Roho Mtakatifu ni tofauti. Nimekuja kukwambia kama watu wakasema, Lord prepare me, prepare me. Andaa kile chombo ambacho unakihitaji. Hatuwezi kukaa kwenye same level kila siku. Nimesema aliye juu yupo juu, aliye chini yupo chini, kwa sababu wa chini anamwangalia wa juu. Sikia msaada wa Roho Mtakatifu, mstari sijaona. Unakumbuka habari ya nabii mkubwa na nabii mdogo? Wangapi wanakumbuka? Amefika akamwambia usile chakula. Wangapi wanajua hiyo habari? Unaona na kanisa kidogo wamekaa kimya sana. Wangapi wanajua? Yeah. Ni Wafalme wangapi? Taratibu kiongozi. Sikuandaa ndo maana imenijia. Sikia, yule nabii ametumwa na Mungu, alafu akamwambia enenda, alafu rudi, usile kitu njiani. Alipofika nabii mkubwa akasikia ambayo amefanya nabii mdogo, akamkimbilia, alafu akafika. Akasema nabii mkubwa amwambia, akamwambia kula. Baada ya kumwambia kula, nini katokea? Pale alilaluliwa akafa. Yes. Ukipata kiongozi naomba unisaidie. Wafalme wa Kwanza 13. Wafalme wa Kwanza 13. Na msaidie kusoma hapo.
Kuanzia 11.
Na.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia, kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao.
Yes. Yes.
Baba yao akamwambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea.
Aliyeendea nabii mdogo, baba yake anakuja anaambiwa na watoto wake, nabii mkubwa anaambiwa na watoto wake maneno ambayo nabii mdogo amefanya. Alafu anaambia mnajua njia aliyoenda, anasema yes we know. Now.
Akawaambia wanawe, nitandikieni punda.
Yes. Tandikeni.
Wakamtandika punda, naye akampanda.
Yes.
Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni.
Naam.
Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana,
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana
usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe,
kama wewe. Nabii mkubwa anaambia mimi kama wewe.
na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo.
Yes.
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii akamrudisha akamtandikia punda.
Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua.
Nini kilifanyika? Nabii mkubwa akamwambia nabii mdogo, my dear brothers and sisters, my dear brothers and sisters, listen carefully. Sikieni kwa makini sauti ya Bwana. Ni chombo cha tofauti. Kile kile chombo, nabii yule yule. Ukihitaji kuwa na level ya tofauti, mwelewe Mungu binafsi zaidi ya wale waliokutangulia. Mwelewe Mungu nini? Binafsi. Sikia, Mungu alinifundisha kitu kimoja. Of course in notes nyingi, nataka nikupe tu hint ambazo from today hauta travel kwenye kiwango ambacho unacho travel. Sikia, kupokea neno la Mungu ni kitu cha kwanza. Kulihifadhi neno la Mungu ni kitu cha pili. Kupokea neno la Mungu wengi huwa wanapokea. Kulihifadhi likazaa matunda. Waamuzi 13:7, soma hapo utaona. Waamuzi 13:14, soma hapo utaona. Nimeandika hapo. Usije ukasema mtumishi anatoa tu kichwani. Nimeandika kwa nacho sasa. Nikianza kusoma kila verse pale hatutatoka leo. Sababu ni somo refu. Soma hapo. Anamwambia hivi, yule malaika anamwambia mama, anamwambia Manoa na mke wake azingatie ambacho nimemwambia, asinywe divai wala nini. Kuna masharti anampa, anamwambia asikatwe nywele, lakini anamwambia asijitie na kitu chochote kinajisi. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza anasema utakaposikiliza kwa bidii sauti ya Mungu wako na kuyahifadhi. Siku moja nilikuwa kwenye maombi, kuna kitu nilikuwa ninaomba, afu nikitoka pale, sio dhambi kwa watu wengine, lakini ukitoka roho na nyuma. Mungu akaambia Noel, kukupa neno kitu cha kwanza. Yaani sikia, nimekwambiaje? Nimekwambiaje hivi? Kukupa Mungu neno leo, halafu lile neno ukatembea nao ukasema Mungu amesema hivi, ni kitu cha pili na ni kitu ambacho kinahitajika ili kukuza watu wakuu. Hauwezi ukawa mkuu kama hutaweza kushikilia neno ukaleta matokeo. Sikia, Mungu leo akakwambia hivi, hichi usitumie. Kuna siku utafika kwa mama mdogo, kwa baba mdogo, akwambia hivi, ukafika kimeandaliwa, una njaa kali, alafu kile kitu kimeandaliwa. Watu wengi huwa wanaogopa kusema hapana, si ndivyo? Lakini nisikize jioni, nakupa hint, andika tu hapana. Ni neno dogo lakini ni powerful sana. Ukala hicho kitu umeuza tayari kile ambacho Mungu amekuahidia. Ninakutengenezea foundation kwenye habari ya spiritual womb. Sasa Mungu anapoachilia kitu chake cha kiroho, huwa kuna vitu anaachilia maelekezo, kama ambavyo aliachilia kwa Mariamu, akaachilia kwa Hana. Ukisoma kitabu kile cha kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza anaeleza pale. Lakini pia ukienda kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5 anaeleza mahali pale, anamwambia hivi, na anasema namna hii itakuwaje? Anamwambia hivi, Roho Mtakatifu atakujia kama wingu, kama kivuli, na atakufunika. Injili ya Luka 1:35 neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamjibu akamwambia, Roho ya Bwana itakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia Mariamu, zitakufunika kwa sababu kitakachozaliwa ndani yako ni kitakatifu. Kuna watu hapa wamekuwa anointed, wengine ni wahubiri, wengine ni public speaker, wengine ni viongozi. Nakupa hinti kidogo. Nini kitafanyika? Nini kifanyike ili usiwe ukawa na miscarriage kwenye kile ambacho Mungu amekupa kizalisha? Nini ukifanya ili mimba ambayo Mungu amekubebesha ndani yako isiharibike? Na kusaidia kitu kidogo sana. Muda wetu umeisha.
Kitu cha kwanza, kitu cha kwanza, kitu cha kwanza, utakatifu. Takatifu. Anapoongelea kwenye kitabu cha Luka 1:35 kwa hivi, na Roho Mtakatifu atakufunika juu kwa sababu kilicho ndani yako ni kitakatifu. Kama kilichokuwa ndani kitakatifu kikinajisiwa, huo ni uhakika kitakatifu kinazaliwa na kitakatifu, hakizaliwi na kinajisi. Acha niongee pointi nyingine. Nilikuwa mchana na tafakari na Mungu. Nikamwambia Mungu naenda kuhubiri. Kitu cha kingine akaniambia hivi, kama unajua una maono makubwa kaka, haleluya, wakaka, haleluya, usikimbilie kuwa na mahusiano. Usikimbilie nini? Kama unajua umebeba destiny kubwa, usikimbilie kuwa na mahusiano. Trust me. Leo ninasema iko siku moja utanikumbuka, lakini naomba uone nikumbuke kwa mazuri, ukiwa unacheka usiwe unalia. Dada, it is true. Kama umebeba destiny kubwa, kama umeingia kwenye mahusiano, wewe una assurance Mungu alikuruhusu kuingia kwenye mahusiano. Nilikuwa nasikiliza clip moja ya John Anosike. Anasema kuanzia mwaka 1900 kule alikuwa anahubiri, akafika mwaka 2000 Mungu akamwambia funga kila kitu, akafunga. Alipofunga kila kitu, anasema Mungu akamuingiza kwenye eneo ambalo alikuwa anafunga, anaomba, anasoma. Alafu Mungu akaja akamrelease mwaka 2009. Almost 10 years. Alikuwa anahubiri, sio kwamba alikuwa hubiri. Almost what? 10 years. Nikaja nikamsoma mtu mmoja anaitwa Apostle Grace Lubega. Anakuambia alikuwa anaongoza takriban watu 5,000 na nini. Alipokuwa anaongoza watu 5,000, ikafika wakati Mungu akamwambia funga kanisa. Alafu akaenda kutumika miaka 15 chini ya mtu mwenye kanisa la watu 50. Alikuwa na Grace Lubega wa Rwanda, Uganda. Alikuwa anafanya online sasa hivi anafanya mahubiri kwenye online watu maelfu, na ambao tu amewakusanya zaidi ya watu 500. Lakini alienda kutumika chini ya mtu wenye watu 50, almost 15 miaka. Utanielewa kwa nini? Najua ni vigumu kuelewa, lakini utanielewa kwa jina la Yesu. Tukaenda nikajifunza kitu kimoja kwa watumishi wengine pia. Lakini kwa nini nikakwambia usiwe na mahusiano kama Mungu hakukuruhusu? Mahusiano yana shughuli kubwa. First purpose ni kusaidia kwenye assignment. Yaani ni kweli umempenda, ni kweli umefanya. Wait. Kwa sababu gani? If sasa hivi ukaoa, kuna viwango vya maandalizi, trust me, huwezi ukavifanya ukiwa naye. Niamini kwa jina la Yesu. Kuna viwango, kuna kiwango cha kudigi kwako kwenye ulimwengu wa roho ndio kiwango cha kupandishwa juu. Ukashuka chini kama mizizi ya mahindi, sawa, kupanda kwako kutakuwa kawaida. Kama ukashuka chini kama baobab tree, ile China baobab, I think miaka kama 8, miaka 8 inakuwa chini. Alafu ikishakuwa takriban sijui kama sio futi 1, futi 5 inakuwa kwa siku. Lakini kwa miaka 8 imefukia chini. Alafu kitoka ina emerge kwa kiwango kisicho cha kawaida. Nikwambie kiwango chako cha uzito kwenye ulimwengu wa roho ndio kiwango chako cha kupaa juu, cha kupaa juu. Sasa huo ni uhakika, huo ni uhakika. Hata kama nowadays you prophesy, unafanya tu watu wanaanguka. Wait, ile sauti ya ndani usikie. Kwa sababu gani? Kuna viwango vya maandalizi hauwezi ukafanya ukipo naye. No matters unajicontrol kwa namna gani. Lakini Mungu akusaidie. Kama Mungu amekupa maelekezo, endelea nayo maelekezo yako. Lakini kama Mungu hajakupa maelekezo, return, rudi nyuma, rudi nyuma. Unaweza ukaitwa naye ikawa haina shida, lakini kiwango chako umechagua level yako, ishie hapo hapo. If you need to go far, Hizi hapa kitabu cha dakika 53. Nipe dakika 2 tu mtu wa Mungu. Nabii Isaya sura 40. Nabii Isaya sura 40. Anaambiaje hivi? Bali wangojeo Bwana watapaa kwa mbawa. Watapaa, bali wangojeo Bwana watakuwa, bali wale wangojeo Bwana watajazwa nguvu nini? Mpya, si ndivyo? Watapaa juu kwa mbawa kama nini? Kama tai. Acha nikwambie hivi. Tai ni ndege kama ndege wengine, lakini ukihitaji kuwa kama tai lazima ufuate kanuni za tai. Nasema tai ni ndege kama ndege wengine, lakini tai ana tabia tofauti na ndege wengine. Ukitaka kuwa kawaida namna wanavyoishi ndege wengine, utakuwa kawaida, utaruka kwa kiwango hicho hicho. Lakini if you need to fly high, lazima ujue principles za tai anafanya nini. Lazima ujue tai anafanya nini. Kwanza nakupa vitu hivi. Tai huwa anajua majira yake na wakati wake. Nimekuambia mara ya kwanza, tumbo la kiroho kuna mwingine amebeba miezi 6, miezi 9. Tembo sijui miaka mingapi ile? Miezi 10, miezi mingapi? Natambua unajua. Sasa lazima na discernment. Tai huwa akishatambua kwamba ni kipindi chake, hawezi tena kufanya mawindo, huwa anaenda retreat. Anaenda retreat. Akienda retreat anajikwangua kucha zake, mabawa yake, alafu anakaa kwa muda mwingi. Muda huo anapojikwangua huwa anaanza kuzeeka akiwa na miaka 40 pale na nini, anarudi ndani. Akishajikwangua anatambua sasa hivi siwezi kula, kwa sababu anajua kesho anatumia gharama kubwa kurudi ndani ili kesho asitumie gharama kubwa. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja akambia, the most masaa mawili mnaombea pepo, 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 masaa mawili mnaombea pepo. If every day you invest 2 hours ya uaminifu, pepo huwezi ukachukua nao dakika 5, trust me. Utasema ni dimension. Soma Waefeso, pale kuna link, yani ile level wakati watumishi wakija, yani ile anointing tu watu wakaanguka pale, ni dimension ya kwanza. Dimension ya pili ya kwenda kumtoa yule pepo, yani ile kuangushwa ni kwamba umelichezesha tu likashuka. Kwenda kumtoa pepo huwa hawatoi wengi, tuna hata kwenye mkutano tunapiga tu, sio piga, unaona nani kama mimi, alafu unaachia makoneta kule ndani wanateseka. Ile ni dimension ya pili. Nasemaje? Hiyo dimension ya kwanza ukitaka kuipata ni lazima ujitofautishe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hiyo anointing ya kwanza ya kufukuza tu hivi watu wakawa, hiyo dimension ya chini kabisa. Kama kila siku ungekuwa una invest, najua kuna watu wanaomba masaa 3 hapo, masaa 4. Lakini kitendo cha kung'ang'ana na pepo masaa 2 is childish, ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nakwambia kuna mtu hapa anaenda kuzaliwa. Namtaka huyo mtu kwa jina la Yesu. Hiyo kitendo kila siku nilikuwa na najua kuna watu wananielewa, najua sio wote wananielewa, lakini kuna watu wananielewa fulani hivi. Na wataka kawaida kuu. Hiyo habari ya kutoa pepo masaa 2 achana nayo. Hiyo ni level ya chini sana. Anasema anaanza falme, mamlaka, wakuu, afu mwishoni ndio pepo. Yaani ile ndio level ya chini kabisa. If you need kushindana na hivyo vitu, uweze mwili wako kwanza. Yaani mwili wako tu kuzuia masaa 12 na kushinda, kuzuia pepo, kuzuia roho, kuzuia falme, you can't achieve, my friend. Yaani mwili wako unakushinda alafu unataka ushinde roho. Yaani Mungu anakuambia leo umefunga, acha kuscroll status. You go start na kucomment na kutani na utani mwingine ukazidi ukatukana nani. Alafu unataka kushindana na kuna level nataka mtu mmoja afikia. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio nimekuja kusema kwamba Mungu anatafuta tumbo la kuzalisha mtu la tofauti. Ni kweli kiongozi wa maombi ana maelekezo, be humble, be humble, nyenyekea. Mwenyekiti ana maelekezo, lakini no, elewa wewe ni chombo cha namna gani. Kuna dimension utakuwa unatembea na wakuu. Hautatembea, yani ukianza kuwa na mtazamo wa tofauti, mtazamo wa tofauti, yani asante Roho Mtakatifu. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni refu, lakini unisamehe kwa sababu nilitaka kufuata vitu vyote ambavyo nimeviandaa, lina peji nyingi, lakini nimeamua kukupa. Mungu ameachia hicho ambacho amekupa, lakini kuna mtu anatakiwa asibaki kwa viwango ambavyo alikuwa navyo jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unyoshe tu mikono juu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya chombo hichi ambacho umekiandaa kwa muda mrefu. Kuna mwingine umemtoa Mwanza, mwingine Singida, mwingine Kahama, mwingine Arusha, mwingine Tanga, mwingine Mbeya, mwingine Kigoma, mwingine Mtwara, mwingine Kilimanjaro, mwingine Manyara, mwingine Tabora, mwingine Morogoro, mwingine Bwana Yesu umemtoa hata ambako jina lake halijawahi kusikika, lakini leo amesikia neno lako. Muda wetu ni mfupi kulingana na majukumu ambayo umetupa ya kielimu, nami ninaomba kwa ridhaa yako Roho Mtakatifu tuishie hapa, lakini lile neno ambalo umeliachia jioni ya leo, ninaomba ukainue mtu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukaachilie hiyo mbegu kwa ajili ya kuzalisha mtu mpya, kwa jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaketi.